Kuna bango limeandika Songwe, wewe mwenye bango hilo Mbeya, Mbeya na mheshimiwa picha. Polepole tunaingia, Mheshimiwa Joseph Mbilinyi akiwa amebeba fomu akiingia nayo kwenye ofisi za kanda ya Nyasa kurejesha. Mheshimiwa Joseph Mbilinyi anarejesha fomu ya mwenyekiti na mwenyekiti. Polepole tunaingia, Mheshimiwa Joseph Mbilinyi akiwa amebeba fomu akiingia nayo kwenye ofisi za kanda ya Nyasa kurejesha. Mheshimiwa Joseph Mbilinyi anarejesha fomu ya
Sugu, mbunge wetu mstaafu wa jiji la Mbeya, mjumbe wa kamati kuu aliyeongoza kuwa mjumbe wa kamati kuu kwa wabunge 71 wa Chadema. Kwa maana Sugu anatosha, Sugu ana uwezo, na sisi kama wamama kanda ya Nyasa tunakuunga mkono 100% kwa mia. Tunasubiri kutangazwa kwako kama mwenyekiti wetu wa kanda ya Nyasa. Wamama wote pigeni vigelegele kwa Sugu.
Sababu iliyotufanya tukuunge mkono tunazo. Tutakuunga mkono sasa na hata baadaye. Tushirikiane kujenga chama chetu, tuondoe migogoro na chama chetu kiwe imara, tuende kushinda pamoja.
Hili la ofisi linawezekana kwa sababu liko pazuri. Kabla hata sijawaza kuwa kugombea wala kabla hata sijafatwa na wenzangu kuniambia kwamba sasa ni zamu yangu wao kunipeleka mbele kushika kijiti, tayari nilishanunua kiwanja kiko pale Uyole, tulishachora ramani iko tayari, na ndio maana ninaposema namaanisha kwamba ndani ya siku 7 baada ya kunichagua naenda kuanza mchakato wa ujenzi, kwa sababu toka nimenunua uwanja nikiwa sio kiongozi, nimechora ramani nikiwa sio kiongozi. Dhamira yangu ilikuwa kufika Disemba mwaka jana tayari tuwe tumeshaweka angalau msingi na nguzo zinaonekana, ili kuvutia wachangiaji wachangie kirahisi, kwa sababu wanaona, mtu anapoona kazi inafanyika ni rahisi kuvutika kuchangia. Lakini kutokana na figisu tulizokuwa nazo, kutokana na watu kuona tu kwamba eti Sugu tukimwachia mchakato huu uendelee basi atapata sifa fulani, alafu atadistabu sijui kura za mtu fulani. Hii sasa tunasema kwa nguvu yenu wananchi tunaenda kuimaliza. Mnapoenda kunichagua ndani ya siku 7 tuko hapa mbele ya ofisi za kanda, tunaenda kuanza mchakato wa ujenzi wa ofisi ya kanda. Kuja kuzungumza na nyinyi uelekeo wetu wa mbele ili kuakisi kiu ya mabadiliko mnayoyataka katika kanda ya Nyasa. Na kufikia mabadiliko haya nazo ajenda zangu ambazo nimeziandaa, na ajenda 10 ambazo nitaenda kuzisimamia katika miaka 5 ijayo baada ya nyinyi kunichagua, na naamini kwa sababu ajenda hizi zote zinawezekana, kwa ushirikiano wenu tunaenda kuing'arisha Nyasa kwa namna ambayo kiu ya wananyasa ipo, kwa sababu chama hiki kiko vizuri sana Nyasa. Kinachotakiwa sasa hivi ni kuwapelekea uongozi wanaostahili unaolingana na sapoti yao kwa chama hiki kanda yetu ya Nyasa, mikoa yote 5. Ajenda 10 ambazo nitazieleza, labda niwaeleze kwa ufupi ajenda zangu 3. Ajenda ya kwanza, nataka kuongoza hili vuguvugu kurudisha kanda kwa wanachama, kurudisha kanda ya Nyasa kwa wanachama. Hii ni katika kuongeza ushirikishwaji wa wanachama kwenye mambo ya chama na uongozi. Hakuna kujifungia chumbani kupanga mambo ya chama kwa niaba ya wanachama bila kuwashirikisha. Kuheshimu na kusimamia mawazo ya wanachama wote kwa nafasi zao, awe kiongozi Awe mwanachama wa kawaida, mawazo yake yatafanyiwa kazi kanda ya Nyasa, mradi ni mawazo ya kujenga. Na hata kama yale tutakayoyaona hayafai, hatutayapuuza, tutayasikiliza kwa heshima ya kila mmoja wetu.
Amen.
Kuunganisha chama na makundi mbalimbali ya kijamii kama vile wafanyabiashara, wakulima, wafugaji, wavuvi na kuzidi kuwasogeza machinga karibu kama ambavyo nilifanya nikiwa mbunge. Mbeya ilikuwa inaongoza kwa wamachinga kujisimamia kwa sababu ya uongozi ambao tuliuleta nikiwa mbunge chini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Ndugu zangu. Pili, nataka kuimarisha organization ya chama. Hii ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunaanza ujenzi wa ofisi ya kisasa ya kanda ya Nyasa ndani ya siku 7 toka siku ambayo nitachaguliwa kuwa mwenyekiti. Watu wanasema siku 7 vipi? Ni rahisi sana. Kwa sababu mimi naenda kuleta leadership, kuleta uongozi, kukusanya juhudi za kila mmoja wetu na kuleta imani kwa hata wale watu ambao wanatuchangia, ambao walishakata tamaa kutuchangia kwa sababu ya hawaoni hela zao zinafanya nini. Safari hii tunaenda kuwawekea utaratibu wa wazi ambapo watakuwa wanaona wazi hela wanazochangia zinafanya kazi gani.